Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso akiwa wilayani Urambo katika ziara ya kikazi ya kukagua maendeleo ya kazi ya utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 kwa miji ya Urambo, Kaliua na Sikonge ametaka kazi hiyo ikamilike, maji yafike kwa wananchi. Waziri Aweso amemwagiza mkandarasi anayetekeleza kazi hiyo kuwa wananchi wapate maji kuanzia Oktoba 2025 kama mkataba wa utekelezaji wake. Hii ni News Update Media.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mahusiano yake tumepata zaidi ya dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo kwa wakandarasi ambao wanatekeleza miradi hii hawana kisingizio, na watendaji ambao mnaosimamia miradi hii hamna kisingizio. Kazi ifanyike usiku, kazi ifanyike mchana, yote na yote. Watu wa Kaliua, watu wa Sikonge, watu wa Urambo hawahitaji hizo technical issues, wanachohitaji maji. Tu focus katika hii miezi miwili, kwa maana ya mwezi huu Julai, twende mwezi Agasti, Septemba, tuyaone maji, watu watumie maji. Na niwaombe sana na niwasihi sana watendaji ambao mnaosimamia mradi kutoa ushirikiano kwa viongozi. Wakati mwingine wanaweza wakataka taarifa, bwana, huu mradi unasimamiwa na wizara. Hapana, watumiaji ni watu wa Sikonge, kwa hiyo wana kila sababu ya kupata taarifa ya aina yoyote ili waweze kusimamia, waweze kufuatilia ili target ambayo tumejiwekea iweze kutimilika. Kwa hiyo nadhani hakuna kisingizio, kwa sababu kama ingekuwa changamoto kubwa, changamoto tungesema ni fedha. Fedha zipo, watu wafanye kazi, manpower iongezeke ili swala la maji watu waweze kupata hii huduma muhimu sana ya maji. Kiufupi, Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wametupa malengo Wizara ya Maji kwamba itakapofika 2025 asilimia 85 upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 upatikanaji wa maji mjini. Kupitia mradi huu wa miji 28 zaidi ya trilioni 1 ambazo zimewekezwa, tunategemea mradi huu utaweza kuongeza asilimia 5 ya upatikanaji wa maji mjini. Kwa hiyo kutoka asilimia 91.6 tutashuti mpaka asilimia 96.6. Kwa hiyo tutakuwa tumevuka malengo, na ndio maana sisi kama viongozi tunasimamia tuweze kuvuka malengo na Mheshimiwa Rais yale maelekezo ambayo ameyatupa ili aweze kutimilika na Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili, kupitia huu mradi wa miji 28 utaweza pia kuongeza asilimia 3, kwa sababu yapo baadhi ya maeneo ya maji mjini yanafaidika nayo, lakini pia maeneo ya vijijini itaongeza kwa asilimia 3. Eneo la vijijini sasa hivi tupo asilimia 83, lakini kwa hii asilimia 3 ambayo tutaipata kupitia miji 28 na wahi tutavuka lengo pia, tutakwenda mpaka asilimia 86. Ingawa kwa maeneo ya katika wizara tuna miradi mingi ambayo inaendelea, zaidi ya miradi 1000 ambayo ipo katika hatua mbalimbali mijini na vijijini. Kwa mkakati wetu ni kukamilisha, lakini kuvuka malengo ambayo tuliopangiwa katika kuhakikisha mijini na vijijini ile hali kwa maana ya asilimia ambayo tumepangiwa tunaenda kuivuka na kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort Zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.